Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana. Tunakwenda pia kuzungumza kisports sports zaidi. Kubwa zaidi bwana, msimu wa mwaka 2022-23 umetamatika kwa mujibu wa CAF. Huo msimu utakuwa umekwisha sasa. Tupo katika msimu mpya mwaka 2023 2024. Mzee wa data, nataka tuende tukatazame vile viwango ambavyo mnasemaga kuna misimu mitano nyuma inahesabiwa ili timu kupata nafasi nzuri kwenye msimamo pale wa CAF na vitu kama hivyo. Nataka kujua sasa baada ya huu msimu mpya kuingia, viwango katika timu zetu za Tanzania vimekaaje? Mzee wa data, hebu tuitazame klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao mara nyingi wamekuwa kwenye ile top 10. Sasa wako vipi kwenye hivyo viwango?
Yes, Bwana Cisco uko sahihi kabisa na watazamaji wako. Ni kwamba msimu ujao umewadia, msimu wa 2023 24. Kwa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, manake msimu wa 2022 23 ni kama umefikia ukomo. Hata hivyo, urasmi wa msimu ujao utaanza pale tu ambapo mechi sasa rasmi zitakuwa zinaanza, kwa sababu baadhi ya nchi naamini nyingine bado hazijafikia tamati ya ligi zao kwa sababu mbalimbali. Anyway, wacha turudi kwenye swali lako. Ni kweli tunapoingia katika msimu mwingine wowote ule, kwa mfano huu tunaoingia sasa wa 2023 24, maana yake kwa vyovyote vile inaathiri nafasi za ubora wa viwango, mpangilio ule wa klabu na nchi wanachama, I mean mataifa wanachama katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwa mujibu wa CAF taratibu zao, kila msimu mwingine unapoingia, maana yake unapunguza alama fulani hivi za kuiwezesha timu kujulikana kwamba ina pointi ngapi au shirikisho ligi kuu yake ina pointi ngapi katika kila msimu, kwa sababu misimu inayoingizwa katika kupigia mahesabu, kukokotoa, kujua kwamba timu gani ina pointi ngapi na inashika nafasi ya ngapi ni misimu mitano tu. Wanaposema misimu mitano huwa wanahusisha msimu husika alafu unajumlisha na misimu mingine minne ya nyuma, jumla kupata misimu mitano. Sasa msimu unapoingia msimu mwingine, maana yake ukihesabu misimu mitano nyuma, kuna msimu mwingine utaachwa ambao katika msimu uliotangulia pengine ulikuwa unahesabiwa. Kwa mfano hapa tunapozungumza msimu wa 2023 24, maana yake tukihesabu misimu mitano tutakuwa na 2023 24, Bwana Cisco, ni msimu wa kwanza utakuwa hapa, namaanisha 23 24 ndio huu mpya tunaoingia. Halafu tutakuwa wa pili ni 22 23 ambao umehitimishwa hivi karibuni. Halafu kutakuwa na msimu wa 21 22, halafu kutakuwa na msimu wa 20 21, halafu kutakuwa na msimu 19 20. Hizi naziandika tu kwa ufupi, namaanisha 2023 2024, 2022 2023, hali kadhalika mpaka 2019 2020. Kwa bwana Cisco, unaona tunaposema misimu mitano ni hii hapa, manake nini? Kuna msimu kwa mfano umeondoka sasa, hauhesabiwi katika taratibu za CAF, ni msimu wa 2018 2019. Huu msimu ni maarufu sana hapa nchini kwa sababu ndio msimu ambao katika hii misimu ya karibuni Simba ilifanya vizuri sana, ikafika hatua ya robo finali ikiwa na kina Okwi, Haruna Niyonzima, Fabregas, akina Nicolas Gyan, kina James Kotei, Chama alikuwepo, Bocco, Mzamiru Yassin, Manula na wengineo, kina Shabalala, Kapombe. Sasa hivi sasa kwa msimu huu, huo msimu unafutika rasmi. Msimu huu Bwana Cisco na watazamaji wako, kwa mashabiki wa Simba si vibaya kurejea wakati wanapotaniana na watani zao jadi Yanga au wapinzani wao katika ligi kuu Azam, Singida Fountain Gate, Namungo na timu nyingine. Lakini kimahesabu huo msimu kwa mujibu wa CAF, kwa sababu tumeingia sasa 23 24, hauna maana yoyote kwenye viwango. Yes, huo ndio ukweli ulivyo, kwa sababu haupo katika misimu mitano ya kufikiriwa. Kwa sababu hiyo kuondoa ule msimu maana yake moja kwa moja imeathiri nafasi, tuseme pointi za Simba katika msimu huu wa 23 24 na hapa tunapozungumza. Sasa narudi kwenye swali lako la msingi. Kwa ufupi, hivi sasa tunapozungumza Simba imepanda zaidi. Mwingine atashangaa kulikoni? Ndio, hapo kabla, yani kabla hatujaanza hesabu za msimu huu, Simba ilikuwa ya 9, ya 10 ilikuwa Pyramids kama tunakumbuka vizuri. Lakini kwa sababu tumeingia 23 24, kuna point ambazo timu zilizipata zilikuwa zinahesabiwa msimu wa 2018 19, zote zimeondoka rasmi. Zikiondoka, miongoni mwa zilizoathirika ni pamoja na Simba yenyewe kwa mfano, kwa sababu msimu huo iliingia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikawa na pointi imezipata, kwa sababu ukiingia robo finali ligi ya mabingwa na pointi 3. Kwa msimu ule ilikuwa tunachukua 3 mara moja, yani kwa maana wakati tupo 22 23. Kwa hiyo pointi 3 zile zilikuwa zinaingia katika kapu la Simba la pointi zake, ambalo mwisho wa siku tulisema ina pointi ngapi? 35. Lakini leo hii hapa tunapozungumza, baada ya kuondoa pointi zile, lakini pia kizidishio kimebadilika. Hili nitalifafanua zaidi mwishoni ili nisiwachanganye. Kizidishio huwa ni kwamba kwa mfano katika msimu huu pointi ambazo timu inapata tutazidisha mara 5. Msimu huu mara 4, msimu huu mara 3, msimu huu mara 2, msimu huu mara 1. Sorry, mara moja. Mara moja. Sasa tunapoingia msimu mwingine maana kizidishio kimebadilika. Mfano wakati tupo 22 23, Simba imeingia robo finali ligi ya mabingwa ambao wametolewa na Wydad, ikavuna pointi 3 kwa kuingia robo finali. Pointi 3 tulikuwa tunazidisha mara 5 tunapata pointi 15, kwa sababu 3 mara 5 ndio ilikuwa msimu latest, tulikuwa tunapata pointi 15. Lakini leo hii pointi 3 alizopata Simba msimu wa 22 23 hatuzidishi tena mara 5, tutazidisha mara 4 kwa sababu huo msimu sasa tumeshauvuka, tuko 23 24, kwenye huu tutazidisha mara 4. Sasa hii athari zake ndio imepunguza pointi za Simba, imepunguza na timu nyingine zote, kwa sababu katika msimu huu wa sasa wa 23 24 ambao mechi hazijaanza kuchezwa, kila timu barani Afrika ina pointi 0. Ndio, kwa sababu hakuna mechi zilizochezwa. Kwa hiyo ina maana kizidishio kinabaki hapa tu kuanzia 22 23 ambao ni 4, sio 5 tena, kwa sababu tuko katika msimu mwingine. Naamini watazamaji wako wameelewa Bwana Sisco. Sasa baada ya maelezo haya nikupe sasa hiyo orodha. Simba hivi sasa ina pointi 24, inashika nafasi ya 7 barani Afrika. Na ndio maana nasema imepanda kwa sababu nyingine hizi zilivyoathirika sana, pointi zake zimeshuka kiasi kwamba zimezidiwa nafasi na Simba. Maana ilikuwa ya 9 lakini sasa ni ya 7. Orodha kamili iko kama ifuatavyo. Namba 1, ngoja tu nikuwekee sasa Bwana Sisco. Namba 1 ni Ahli, mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ya Misri. Yenyewe ni namba 1 kwa sababu Ahli baada ya hesabu zote kwa maelezo niliyoyatoa, Ahli ya Misri ni ya kwanza, ina pointi 57. Ya pili ni Wydad Casablanca. Wydad yenyewe ina pointi 50. Kwa hapo unaona hapa namba 1 ni Ahli, namba 2 ni Wydad. Namba 3 ni Esperance de Tunis. Esperance yenyewe ina pointi 36. Hii ndo namba 3. Namba 4 ni Raja. Raja Casablanca ya Morocco yenyewe ina pointi 35. Namba 5 ni Mamelodi ya Afrika Kusini, yenyewe ina pointi 34. Nambari 6 ni CR Belouizdad. Namba 6 CR Belouizdad yenyewe ina pointi 27. Halafu namba 7 ndo naikuta Simba ya Tanzania. Sorry, hapa sikuwa nimeandika CR Belouizdad. CR Belouizdad ina pointi 27. Simba ya Tanzania ina pointi 24. Namba 8 baada ya Simba ya Tanzania kuna namba 8 ni Petro Atletico ya Angola, nayo ina pointi 24. Nambari 9 ni Pyramids ya Misri, nayo ina pointi 24. Halafu namba 10 inayokamilisha katika top 10 ni Zamalek ya Misri, yenyewe ina pointi 23. Hii ndio orodha ya top 10 hivi sasa Bwana Sisco. Maana yake ni kwamba Simba kwa ubora Afrika, hii kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni kwamba inazidiwa na timu sita tu kwa ubora ambazo ndio hizo nimezitaja: Ahli, Wydad, Esperance, Raja, Mamelodi pamoja na CR Belouizdad. Simba ndo naikuta hapa, Simba ya Tanzania. Yes. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Lakini labda kwa ufafanuzi kidogo, kwa nini hapa 24 Simba afu inasema ya 7, Petro Atletico ina pointi 24 pia tunasema ya 8, Pyramids pia ina pointi 24 tunasema ya 9. Kwa mujibu wa CAF ni kwamba kwenye viwango timu zikigongana pointi, kinachoangaliwa ni nani pointi zake kazipata nyingi katika msimu wa karibuni. Sasa ukiangalia hapo ndipo unapoona Simba inaipita Pyramids na Petro Atletico, kwa sababu Simba katika pointi zake 24, 12 imezipata katika msimu huu uliomalizika wa 22-23, kwa sababu yenyewe ilifika robo finali ya ligi ya mabingwa. Robo finali ukifika unapata pointi 3 ya ligi ya mabingwa. 3 mara 4 unapata pointi 12. Kwa hiyo Simba msimu uliomalizika imepata pointi 12. Lakini katika msimu uliomalizika Petro Atletico katika ligi ya mabingwa ilikuwa kundi moja na Wydad, ilikuwa na JS Kabylie, ilikuwa pia na Petro Atletico ilikuwa na JS Kabylie, ilikuwa na Wydad, lakini vile vile ilikuwa na AS Vita ya Kongo. Katika kundi lao mkiani walikuwa AS Vita, ya pili kutoka mkiani ilikuwa Petro Atletico. Kwenye ligi ya mabingwa ukimaliza wa pili kutoka mkiani unapata pointi 2. 2 mara 4 pointi 8. Kwa hiyo Petro Atletico msimu uliomalizika walipata pointi chache kulinganisha na Simba ambayo ilipata 12. Nyingine ni Pyramids. Pyramids hawakushiriki ligi ya mabingwa, walishiriki kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho waliishia hatua ya robo finali. Robo finali kombe la shirikisho pointi zake ni 2. 2 mara 4 ni 8. Pointi 8 hazifikii pointi 12 walizofikia Simba. Ndio maana wote wana pointi 24, lakini kwa kuzipanga Simba ndio inakuwa juu, alafu inafuatia Petro Atletico, halafu ndio inafuata Pyramids. Kwa sababu hii imetoka kushiriki ligi ya mabingwa, hii imetoka kushiriki kombe la shirikisho. Zote zina pointi 24. Huu ndio ufafanuzi. Labda kingine cha ziada kwa watazamaji wako Bwana Sisco ambao wamesahau kidogo hizi pointi labda zinapatikana vipi? Si vibaya kukumbushia zinapatikanaje hizi pointi. Iko hivi, katika ligi ya mabingwa kwa mujibu wa kanuni za CAF, taratibu za CAF, kwenye ligi ya mabingwa ukifika hatua ya makundi kwanza ndo pointi zinaanza kuhesabiwa. Timu kama haijafika hatua ya makundi haipati pointi yoyote. Sasa kwenye ligi ya mabingwa kwenye makundi, maana kuna timu itamaliza ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Ilivyo ni kwamba timu ikimaliza kwenye ligi ya mabingwa, ikimaliza mkiani hapa inapata pointi 1. Ikimaliza pili kutoka mkiani pointi 2. Zile mbili za juu zote zile zinazofuzu kwa hatua ya robo finali zinakuwa na pointi 3 3. Huo ndio utaratibu katika ligi ya mabingwa. Sasa hizi pointi ukishazipata unazizidisha na coefficient number ambayo ni ile niliyotoka kuisema kwamba kwa msimu huu very latest, kwa mfano kama timu imemaliza, imeingia, imefika robo finali ligi ya mabingwa inapata pointi 3. Kwa msimu huu unazidisha mara 5 inakuwa pointi 15. Kwa msimu uliopita utazidisha mara 4 utapata pointi 12. Kama Simba vile msimu uliopita ambao ni ule umalizika hivi karibuni 22-23 ilifikia robo finali, pointi zake ni 3 mara 4 12. Ukiwa wa nyuma yake tena unazidisha mara 3, wa nyuma yake mara 2 mpaka 19-20 unazidisha mara 1. Kwenye kombe la shirikisho, utaratibu ni huu, isipokuwa pointi zinabadilika katika kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho ya mkiani inapata pointi 0.5. Timu inayomaliza mkiani inapata 0.5 ambayo ni nusu. Ya pili kutoka mkiani inapata pointi 1, alafu mbili zinazofuzu hatua ya robo finali zinapata pointi 2 2. Kwa hiyo timu ikiishia robo finali unapata pointi 2, alafu kizidishio ni kama utaratibu unatoka kueleza. Isipokuwa katika ligi ya mabingwa sasa, ukienda mbali zaidi, ukienda nusu finali katika ligi ya mabingwa unapata pointi 4, ukienda finali unapata pointi 5, ukichukua ubingwa kwenye ligi ya mabingwa unapata pointi 6. Kwa utaratibu ule ule, kama umeishia nusu finali itakuwa 4, kwa msimu very latest 4 mara 5 20, kwa msimu kama ukiwa nyuma yake ni 4 mara 4 inakuwa 16, wa nyuma yake 4 mara 3, hivyo hivyo mpaka msimu 2019-20 unazidisha mara 1. Ukiwa bingwa itakuwa 6 mara 5 30, ukiishia finali maana wewe ni wa pili itakuwa 5 mara 5 25. Na utaratibu ndio kama hivi. Kwenye kombe la shirikisho ukifika nusu finali Kombe la shirikisho nusu fainali, maana yake wewe utakuwa unapata pointi kwenye nusu fainali. Kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho ni pointi 3, ukiingia fainali ni pointi 4, ukichukua ubingwa kombe la shirikisho pointi 5. Alafu unazidisha kwa utaratibu ule nilosema. Kama msimu very latest ndio huo unaoendelea unazidisha mara 5, kama ni msimu uliopita unazidisha mara 4, wa nyuma yake mara 3, hivyo hivyo mpaka 2019-20. Hivyo ndio pointi zinavyopatikana. Na ndio maana Simba leo hii tunasema ina pointi 24. Kwa sababu gani? Kuna pointi 12 wamezipata msimu uliomalizika hivi karibuni 22-23, nimeshaelezea, sina haja ya kurudia. Halafu msimu wa 21-22 Simba walifika robo finali kombe la shirikisho ile ambayo walitolewa na Orlando Pirates. Robo finali ni pointi 2. 2, lakini kwa msimu wa tatu kutoka sasa 23-24 tutazidisha mara 3. 2 mara 3 itakuwa pointi 6. Kwa hiyo ina maana 12 za msimu uliopita 22-23 tutajumlisha 6. Haya, tunaenda wa nyuma yake. Wa nyuma yake ni msimu wa 20-21. 20-21 Simba walifika robo finali wakatolewa na Kaizer Chiefs kwa kushinda Dar es Salaam hapa 3-0, lakini mechi ya kwanza walicheza ugenini Afrika Kusini walifungwa 4-0. Kwa hiyo msimu ule kwa sababu walifika robo finali ligi ya mabingwa walipata pointi 3. 3 tutazidisha mara 2 kwa msimu wa 20-21 zitakuwa 6 tena. Kwa hiyo ndio maana Simba unakuta ina kwa ujumla tunajumlisha 12 jumlisha 6 jumlisha 6. Haya, tunaenda msimu wa 2019-20 Simba haikuambulia chochote, haikuingia makundi. Pointi huwa zinapatikana kuanzia makundi. Kwa hiyo ilipata pointi 0. Ndio maana ukijumlisha sasa utapata 12 12 jumlisha 6 jumlisha 6. Yaani 12 jumlisha 6 jumlisha 6. Matokeo yake utapata hiyo 24 nilizotoka kuzielezea. Naamini watazamaji wako Bwana Sisco wameelewa, kwa sababu hiki nilichokifanya hapa nakumbushia tu, tumeshaeleza mara kadhaa. Kwa hiyo kwa ufupi, Simba hivi sasa ni ya 7 barani Afrika kwa viwango vya ubora kwa mujibu wa CAF kwenye taratibu zao kwa msimu wa 23 24, na kwa ujumla ipo ndani ya top 10. Shukran jazilan.